Habari. Jeshi la polisi mkoani Geita linawashikilia watu 25 kutokana na makosa mbalimbali ya uvunjifu wa amani yaliyotendeka katika uchaguzi mkuu mwaka 2015. Taarifa na Valence Robert inasoma hapa studio.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita amebainisha hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari. Amesema kuwa watuhumiwa wamekamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Geita usiku wa manane wakiwa na silaha za jadi, hali iliyowafanya askari wa doria kuatilia mashaka na kuwakamata.
Niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunawashikilia watu 25 kwanza na magari matatu. Katika magari humo kulikutwa mawe, mapanga, sime na marungu. Watu 25 walikamatwa, lakini hayo magari yakawa yanahusisha. Ningependa hiki kipengele kidogo tukinani, kwa sababu bado tuko kwenye investigation. Yanahusishwa, lakini upelelezi tunaendelea nao mpaka sasa hivi, bado tuko kwenye upelelezi, lakini hatua za mwisho kabisa zimekamilika na tunategemea kuwafikisha mahakamani punde si punde.
Aidha, Mponjoli ameongeza kuwa kwa kipindi chote cha uchaguzi ulinzi ulikuwa wa kutosha na unaendelea.
Usalama, hali ya utulivu iliweza kuendelea mpaka tumemaliza uchaguzi huu mkuu, na wananchi walienda kupiga kura zao kwa amani kabisa bila bughudha yoyote. Lakini pia kulikuwa na hali ya matishio ya uvunjifu wa amani ambayo kimsingi tulikuwa tunayawahi mara yanapotaka kujitokeza.
Wasimamizi wa uchaguzi wa mkoa wa Geita wanaendelea kutoa matokeo majimbo mbalimbali ya mkoa huo. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Chegele, Channel 10.